Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Mwalufunda. Leo tena tumekuja hewani hapa CCWC Media. Tuna interview ndogo tu ambayo tumetembelewa hapa studio na watumishi wa Mungu ambao ninaamini mtafurahi kuwajua na mnatamani kuwajua pia. Hapa nimetembelewa na mtumishi wa Mungu, karibu. Si unaitwa nani?
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Raphael Banzi kutoka Dar es Salaam.
Amina sana. Karibu pia kaka.
Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Donick Mwakatobe kutoka Dar es Salaam.
Amina. Upande huu pia ninaye mtumishi wa Mungu, unaweza kujitambulisha?
Bwana asifiwe. Naitwa Ambwene Mwasongwe kutoka Dar es Salaam.
Yo, Bwana asifiwe. Naitwa Gwamaka Mwakalinga, pia natokea Dar es Salaam.
Amina sana. Kwa hiyo hapa leo tumekaa na watu wakubwa ambao wana vitu na ni watumishi wa Mungu, na tunatarajia kusikia kile ambacho wanacho, wanaweza kutuambia ama tunaweza kuzungumzia mahali hapa. Basi naweza nikaanza na mtumishi wa Mungu Baba Banzi. Umekuwa ni mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu sasa. Katika utumishi wa Mungu naamini kuna vitu vingi sana, na kiumri tunakuona ni baba, lakini pia bado unaweza ukawa na mchango kwa vijana ambao nao wanatamani kufanya huduma kama wewe, kumtumikia Mungu. Unaweza kuambia nini kwenye swala la kipengele hiki tu cha utumishi?
Ya, asante sana mtangazaji. Kama nikirejea kwenye fundisho langu la Jumanne, yaani siku ya pili ya semina, nilisema statement moja kwamba utumishi unaanza kwanza na kumfuata Yesu. Lazima kwanza uitikie wito wa kumfuata na kumwandama huyu Yesu. Vijana wengi wanatafuta shortcut. Yaani kijana amekuja kanisani jana, anataka leo na wewe aanze kuwa mtumishi, awe maarufu, aanze kupokea mialiko kule na kule. Lakini kinachoanza kwanza ni mahusiano binafsi kati ya kwako na Mungu. Huwezi kumtumikia Mungu usiyemjua, na Mungu hawezi kukutumia kwa viwango vikubwa kabla hujatoa commitment yako kwake. Yesu akasema, mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Lakini sehemu nyingine akasema, mtu akitaka kunifuata na ajikane. Kwa hili ni eneo la kwanza la kila kijana kufanyia kazi. Atafute na akomiti maisha yake kumfuata Yesu, lakini pia atafute kumfahamu sana huyo Mungu. Hilo ndilo naweza kuambia vijana sasa.
Amina. Umezungumzia hapo, umesema kwamba wengi wanataka kama kuibuka tu from nowhere waanze utumishi na kufika kuwa wakubwa kama watu wengine. Manake kumbe umemaanisha kuna process. Na hii process inaanzaje?
Ni kweli kwenye jambo lolote kubwa au matokeo yote makubwa kuna mchakato. Na mchakato huu, la kwanza ni wewe kukutana na Yesu. Lakini la pili unahitaji malezi. Waswahili wana msemo mzuri, wanasema usione vinaelea ujue vimeundwa. Moja ya ushindi ni kukubali kukaa chini ya malezi, kulelewa, kujifunza. Yesu akasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Lakini anaongelea kukaa, sio kupita. Maana yake it takes time kuingia darasani pia. It takes time kupata mentorship. Na wale ambao sisi tumelelewa kanisa la hapa, mimi ni mtoto wa hapa Calvary Assemblies of God, Canaan Christian Worship Center. Toka nilipookoka nikiwa kijana mdogo, niseme niliangukia kwenye mikono mizuri. Nilipata ulezi wa mchungaji hayati Zephaniah Rioba, nikapata ulezi wa mchungaji na askofu Elibariki Makundi. Kwa hiyo hiki kinachoonekana leo, najua hata kanisani kwangu wengi walikuwa hawajui kama kuna utumishi mkubwa namna hiyo, lakini ni process, ni mchakato, na ndani yake kunahitaji kukaa darasani.
Amina, nashukuru sana. Sasa tuhamie hapa mtumishi Ambwene Mwasongwe, ukiwa kama mwimbaji. Baba hapa yeye utumishi wake haujabezi kwenye uimbaji, ni kufanya yani kutangaza neno la Mungu katika kama ni utumishi wa kichungaji. Sasa kwa upande wako wewe kama mwimbaji, utumishi unauonaje? Utumishi na tulivyoona hapa kwenye swala amezungumzia la vijana wengi wanataka kufanyaje? Kuibukia tu. Na wewe ukiwa kama ni mwimbaji wa zamani, unasemaje hapo?
Nafikiri kwenye swala la utumishi, kanuni zile zile alizoziongea mtumishi wa Mungu. Uimbaji unakuwa ni namna ya kuwasilisha huo utumishi. Wengine wanaimba, wengine wanahubiri, na katika kuhubiri au katika kuimba unaweza ukang'amua vipawa ambavyo maandiko yanazungumza. Utagundua wengine manabii humo, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine wachungaji. Kwa hiyo utumishi unabaki kama utumishi.
Ndio.
Jambo la msingi ambalo linatakiwa kuzingatiwa ni kwamba kila ambaye anaimba anapaswa kujua anafanya kazi ya Mungu na ina umuhimu ule ule kama ambavyo huduma nyingine zinafanya. Kwa hiyo asiuchukue kama ana perform au ana entertain, achukue kama anamtumikia Mungu aliyemtuma na mwenye makusudi na watu. Kwa hiyo mtu akiwa serious kwenye hilo eneo na akajitambua kwa namna hiyo, basi ndio maana ya utumishi inaanza kuonekana ndani ya mtu na ndani ya kipawa na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake.
Amina sana. Kaka Gwamaka, tumezungumzia swala la utumishi hapa na watumishi wa Mungu wametuelezea ni namna gani utumishi unakuwa na process. Wewe kwa upande wako sasa nitakuuliza hiki kitu kuhusiana na watu wengi wamekuwa wana utumishi ndani yao ndani ambao Mungu amewapa, lakini wanajali sana umaarufu. Na wewe tumekuona katika wakati huu, zama hizi, umemtumikia Mungu na tumekuona, lakini hatujaona vile ambavyo kama wengine wanavyong'ang'aniza kuwa maarufu. Utumishi na umaarufu utofauti wake ni nini?
Okay, ni swali tata kidogo. Wanaoniangalia wanisamee, nitavaa miwani kutokana na macho. Lakini kwa kifupi, umaarufu, kitu cha kwanza ni kama ulivyokitamka, ni utumishi. Mengine mimi nasema sijui ni marupurupu yanayotokea. There is no way au hakuna namna ambayo ukaamua kukaa na kumjua Mungu na kumtumikia Mungu na kufanya mambo yake katika ukubwa bila yeye kukutambulisha. Umaarufu ni Mungu kukutambulisha, lakini sisi tunauchukulia ni kitu cha sijui tunakionaje, lakini ni hakuna namna ukajificha au ukaukataa. Popote ambapo utafanya vitu vya kimungu na Mungu kweli ukamtumikia katika ile level yake anayotamani yeye, yeye kukutambulisha. Unakumbuka kwenye Biblia Yesu alitambulishwa na Mungu. Yeye anatafuta mtu ambaye ataamua kweli kujitoa kwa ajili yake, mambo mengine yanakuja baadaye. Mimi sasa sijajua kama mimi ni maarufu au kuna au sijui kaka Ambwene ni maarufu au hata Donick, lakini the main thing tunachokifanya sisi ni kumtumikia Mungu. Yanayotokea huko sisi hata hatuyafahamu, hata mimi siyafahamu. Watu wengine wanaweza kudhani kujulikana ndo umaarufu. Unaweza ukawa unajulikana na wala sio mtu maarufu. Kuna hiyo tu. Sasa unajua kujulikana na watu labda milioni 10 kwa sababu watu wameangalia au watu wamefanya, unaweza kudhani niko kwenye level maarufu. Lakini naweza nikasema tu tofauti yake ya mtu maarufu, vyote ni vya muhimu, huwezi kuvikataa of course. Lakini hicho cha pili sio cha kuanza nacho. Cha kwanza ni kwamba umtumikie Mungu kwa uaminifu, na yeye kama atakuinua kwenye level gani, ni yeye ndo anaijua kwenye hiyo level. Kwa hiyo sisi, yani ni swali tata kidogo kulinani, lakini focus yangu mimi ni kumtumikia Mungu. Yanayokuja mbeleni siyafahamu.
Asante sana Kaka Donick, wewe unazungumziaje hiki ambacho amezungumzia hapa?
Ndio.
Katuanzishia vizuri kabisa, tumalizie kwa hapa.
Bwana asifiwe. Sitakuwa mbali sana na alichozungumza mtumishi wa Mungu Gwamaka na Mungu wa Ambwene Mwasongwe. Tunaanza kwanza na utumishi, alafu vitu vingine vinafuata. Hatari ya kuanza kutafuta umaarufu Kwanza utaanza kushindana, alafu pili utaanza kujilinganisha na watu kwamba je, weight yangu na weight ya fulani ikoje? Alafu tatu, utaanza kujiinua na hutataka kujifunza kwa mtu. Mimi na core values zangu tatu ambazo huwa ndio natembea nazo. Kwanza, sema usishindane na mtu. Lakini pili, usijilinganishe na mtu. Tatu, jifunze kwa watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukianza na utumishi kwanza utatafuta kumjua Mungu. Sababu ili uweze kuwa mtumishi wa Mungu mzuri, lazima kwanza umjue kwanza huyo Mungu unayemtumikia. Anataka umtumikie maeneo gani, anakupa assignment gani. Bwana asifiwe. Lakini sasa ukianza na umaarufu, utaanza kuwatizama wenzako waliotangulia kwamba wanafanya nini, wanataka uwabiti. Nani Gwamaka amefanya hivi, mimi ngoja nipite huko. No. Kwa hiyo naanza utumishi kwanza, tunaanza kumjua Mungu kama alivyosema mtumishi, tunaanza kumfuata Yesu kwanza. Basi Bwana Yesu ndo atajua sasa kuweke kwenye eneo gani. Na ukishajua ni eneo gani unatakiwa umtumikie Mungu, hutashindana, hutajilinganisha na mtu, utajifunza kwa watu. Amen.
Amina sana. Nashukuru mmejibu vizuri sana. Na labda baba, kwa wewe, kwa mtazamo wako sasa kama mchungaji, unawaza nini kwa hawa vijana ambao wao na wao wanasema swala la umaarufu ni kitu muhimu sana?
Labda nianze kwa kusema maarufu huko kwenye pande zote. Mtu anaweza kuwa maarufu akiwa wa shetani, anaweza kuwa maarufu akiwa wa Mungu. Sababu watu maarufu duniani sio wote ni maarufu kwa sababu wamefanya vitu vya maana. Unaweza ukawa pia maarufu kwa kufanya vituko. Kwa hiyo umaarufu sio lengo, umaarufu sio focus. Kawaida unaweza kuwa maarufu kwa kufanya kitu cha kushangaza au kitu fulani ambacho umezidi au ni kipya au cha aina ya pekee. Hivyo ni baadhi ya vitu vinavyopelekea mtu kuwa maarufu. Kwa hiyo mimi ninachowafundishaga vijana, develop your value. Kitu cha kwanza unahitaji, tengeneza thamani ndani yako. Kisha tengeneza thamani, soko litakuhitaji. Utatokea demand. Lakini ukianza na umaarufu, kwenye hatari ya kupotea. Na umaarufu sio kitu chepesi pia. Watu wanaoishi maisha kama watu maarufu sana ni moja ya watu pia wenye changamoto na majaribu makubwa. Maarufu peke yake unaweza kuwa jaribu. Kwa lazima pia hata na yenyewe kujua ufanyeje, uishije unapokuwa sasa umeanza kuwa maarufu. Kwa sababu wako watu ambao wameinuka, walikuwa watumishi wazuri wa Mungu, lakini walipoanza kuwa maarufu, umaarufu huo huo umewaponza na hata wameishia pabaya. Kwa hiyo lengo likiwa na mwanzo ukiwa ni kumtaka Yesu, na kama umaarufu wako ni Yesu amekutambulisha yeye, naamini utakuwa salama. Lakini ukitafuta shortcut ya umaarufu, Yesu asipokuwa pamoja na wewe, huo umaarufu utakuwa ni kwa ajili ya uangamivu wako mwenyewe.
Amina, asante sana. Kaka Ambwene Mwasongwe, umekuwa kwenye huduma ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kwa muda mrefu sana. Nadhani kuanzia ujana, si ndio, hadi sasa. Unawezaje kucontrol utumishi wako wa Mungu katika huduma ya uimbaji na ujana, ikiwa tunajua kwamba ujana una changamoto nyingi sana, haijalishi hata kama upo katika wokovu?
Nafikiri mtumishi wa Mungu Banzi ametuwekea msingi mzuri sana kwamba Yesu anapomuita mtu huwa anakaa naye. Na Yesu anapoita huwa mojawapo ya kitu afikirii aweki kwenye vigezo vyake ni umri. Unaweza ukaitwa kijana, unaweza ukaitwa mbaba, unaweza ukaitwa mzee, lakini anaweza kukuita katika age yoyote. Jambo linaloweza kumfanikisha mtu sio ujana wake, sio uzee wake, wala sio kitu kingine. Pia jambo linaloweza likamfelisha mtu pia sio rika. Mafanikio yapo kwenye kukaa pamoja na huyo mwenye huduma na mwenye utumishi, kujifunza kwake na kwenda kuishi na kufanya kila anachotaka ukifanya.
Ndio.
Na ukifanya hivyo maana yake Sio swala la mtu kucontrol ujana wake, ila ni swala la neno la Mungu kumuongoza mtu. Kuna maandiko mengi, kwa mfano nazungumza jinsi gani kijana isafishe njia yake, na ni swali alafu inajibu pale ni kwa kutii akilifuata neno la nani.
Yeah, okay.
Ukija kulifuatilia hili jibu utagundua kwamba ni hilo hilo hata kwa mzee, ni hilo hilo kwa mtu wa kawaida. Kwa sio swala la mtu kucontrol, ni swala la neno la Mungu linaongoza nini na linatengeneza discipline gani. Huwa napenda kusema kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kiingereza wanatumia neno disciple, maana yake disciple lazima awe na discipline, na hiyo discipline tunaipata kwenye neno la Mungu, na ndio kitu pekee ambacho kinaweza kufanikisha mtu yeyote anaitwa mtumishi pasipo kujali rika, na akaweza kuishi maisha yote popote katika rika yote na kile alichoweka Mungu ndani yake.
Asante sana Kaka Donick. Kwenye hii mada ambayo tunaendelea kuongea hapa, kaka Ambwene Mwasongwe amezungumzia, wewe una mchango gani hapa?
Mimi nadhani cha kwanza huwa tunaongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje kwa habari ya utumishi ukiwa kama kijana? Kama andiko ambalo amelikoti mtumishi hapo. Neno la Mungu ndio kila kitu. Neno kijana ukitaka kukaa vizuri kwenye utumishi, yani uweze kumaintain utumishi wako, mwongozo wako ni neno la Mungu, kwa sababu katika neno la Mungu ndio kuna maelekezo yote, jinsi ya kuishi, jinsi ya kutumika. Sasa changamoto inakuja pale ambapo mtu anataka kutumia akili zake mwenyewe akaacha neno la Mungu. Sababu sisi neno la Mungu ndio roadmap yetu ya kuongoza kwenye utumishi wetu. Huwezi ukawa mtumishi hata ukiwa mzee, hata ukiwa si mtu wa makamo, pasipo neno la Mungu huwezi kufanikiwa chochote. Lazima utaingia tu kwenye changamoto. Kwa cha msingi, vijana wajaribu kumtafuta sana Yesu. Wawe watu wa maombi, wawe watu wa kusoma neno, lakini wawe watu wa kujifunza. Kuna watu ambao wametangulia kwenye huduma, na hiki ndio kinawaangusha vijana wengi. Hawapendi kujifunza kwa watu waliotangulia. Watu waliotangulia wameshakutana na mishale mingi sana, wameshajua namna ya kukwepa. Kwa hiyo ukijifunza kwa mtu aliyekutangulia, utumishi wako utakuwa salama zaidi.
Sawa. Labda nikuulize swali la uchokozi kidogo. Katika utumishi wako tangu unaanza hadi sasa, ni sehemu gani ambapo unajua kabisa hili kopo ni Mungu anataka nifanye, lakini nilifanya kimiemko yangu ya kiujana na nilifeli?
Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka wakati naanza utumishi, kwanza kuna nijaribu kuwatizama watu wanaofanya kitu kama ambacho nakifanya. Nilikuwa naona kwanza kuna kitu wanapata. Nadhani mmenielewa vizuri kwamba kuna kitu wanakipata.
Hapo.
Kwa hiyo nilienda na mtazamo huo. Nilivyosema lazima tujifunze kwa waliotangulia, nilimtafuta mtu ambaye ametangulia sana kwenye utumishi. Nilikaa naye, swali la kwanza aliloniuliza akasema, umepata msukumo gani kufanya hiki unachokifanya? Mimi nikaeleza ukweli, bwana, mimi nataka angalau kipita huku na huku nipate chochote. Huyo mtumishi akaniambia, huwa unapenda kuambiwa ukweli? Nikamwambia ndio. Akanigeuza mindset ambayo nilikuwa nayo na nikabadilika. Nikaenda kwenye upande ambao ni wa utumishi, kwamba kilichonisukuma sasa ni kumwabudu Mungu, wala sio kuexpect kupata vitu. Kwa hiyo ndio maana nimesema kujifunza kwa waliotangulia ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nisingeenda kumtembelea yule ndugu, ina maana ningepuyanga sasa. Yeah.
Sawa. Sasa ukiachana sasa na hivi vitu vingine ambavyo tumeviongelea, japo na hiki ambacho nataka tukiongelee kinahusiana, nitamuuliza hapa baba, kuhusiana na social media. Tumekuwa na mitandao ya kijamii, na hii mitandao ya kijamii inafanya vizuri na pia inafanya vibaya, na watu wengi sana watumishi tumeona wakitumia hizi social media. Kuna wakati tunajua tunaona kama vinaharibika, muda mwingine vinawajenga watu. Baba, umuhimu wa social media katika swala letu hili la utumishi, kutangaza neno la Mungu ni nini, na vijana unaoshauri wafanye nini kwenye social media ili injili iweze kwenda mbele?
Ya, kama neno linavyoitwa media, ni channel ambayo unaweza kuwafikia watu hata wale ambao hawako karibu kimwili na wewe. Unaweza kufikia watu wengi sana kupitia social media. By the way, unaweza fikia dunia nzima. Kwa hiyo social media ni nzuri kwa sababu wito Yesu aliotupa unatutaka tuende ulimwenguni kote. Yesu akasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Unafikiaje kila kiumbe kwenye dunia tulionayo? Hata ungepewa assignment ya kusema utembee kila nchi, na ukiingia kwenye nchi utembee kwenye kila province, kila district, hutamaliza hiyo safari. Lakini kupitia social media unaweza ukaongea siku moja na dunia nzima ikiamua kukusikiliza ikakusikiliza. Nakupa mfano, kuna nchi kama Saudi Arabia, makanisa hayaruhusiwi na kuna Wakristo wanafanya kazi huko. Wale Wakristo kule China ambao makanisa hayaruhusiwi, lakini kuna Wakristo wanaishi China, wanasoma, wanafanya kazi. Ibada zao wao sasa hivi wanapata kujijenga kiroho kupitia kwenye online services. Kwa hiyo social media ni nzuri kwa maana ya kwamba nikitendea kazi ambacho tunacho cha kukitumia kuwafikia wengi, lakini kuna tahadhari tu kwamba unapoenda kutumia social media umejiexpose kwa ulimwengu. Kwa hiyo lazima ujue miiko, lakini lazima ujue namna ya nini unaenda kuposti au nini unaenda kufanya kwenye media. Kwa hiyo inahitaji coaching, inahitaji maandalizi kabla hujaamua kwenda viral. Chochote unachopeleka saizi kwenye social media, it can go viral at any time. Mimi niliwahi kurekodi ka clip kamoja tu kuhusu COVID wakati Rais Magufuli akiwa hai, kalisambaa nchi nzima. Mimi I didn't expect, lakini mimi I shared in the group. Yaani mimi nilikuwa tuna ubishi kwenye group, nikasema my opinion, na kwa sababu nilikuwa na drive, kwa ikabidi nirekodi video. Ni group la my schoolmates.
Ndio.
Nikaongea pale my mtazamo wangu, from the group ikaenda nchi nzima. Kwa hiyo hiyo nasema kabla uende kwa social media you need to prepare. Unahitaji kujiandaa sababu it can go viral na it can go against you.
Yeah.
Yes.
Asante sana. Pia nikupe pongezi kaka Gwamaka. Nimeona kwenye peji zetu za mitandao, peji yako ya Essence of Worship, mnafanya huduma ya street worship, eh? Yeah, ile imekuwa nzuri sana. Nini lilikujaje lile wazo la kuanzisha vile, kufanya vile? Tumezoea mara nyingi unafanya kwenye makanisa zile live recording, lakini huduma imetanuka katika huo mfumo. Mawazo yalikuwa ni nini chimbuko lake hivyo kufanya na lengo ni nini?
Kuna kitu kinaitwa Great Commandment. Unajua sasa hivi labda sisi waimbaji, lakini watu pia wanajificha sana kwenye vitu kadhaa na wanashindwa kuifanikisha au kulitekeleza ile kitu inaitwa Great Commandment. So tunatakiwa tuhubiri injili kwa watu wote, na siwezi nikasema naimba tu, japo ndio naimba nyimbo za injili, lakini naamini zaidi ya kuimba kuna nafasi kubwa ya kwenda ana kwa ana na kumfikia mtu na kumhubiria. Because street worship ni kweli kunakuwa kuna ibada tunazifanyaga hizo, kuwa ni ibada, lakini pia hiyo ibada waga tunaingia, kwa mfano kama ni sokoni, tutagawa tracts, tutawafikia watu kwa kuwahubiria na tutafanya tutahubiri pale, tutahubiri kabisa, tutaita watu waokoke. Kwa hiyo labda niseme pia au kwa nini niliamua kufanya vile, mimi niliitikia wito wa Great Commandment, how can I do? Nikasema ngoja nifanye kwenye mfumo huo wa kuingia mtaani na kufanya hivyo. Kwa hiyo nitafanya ibada, lakini pia sita skip eneo la kuwafikia watu ana kwa ana kwa ajili ya kuwahubiria injili. Kuna watu wengi sana wako mtaani. Tukiandaa matukio hata hapa Canaan, hapa Morogoro, ukiandaa matukio utashangaa wanakuja watu the same. Akiandaa kaka Ambwene, tunabadilishana tu venue, audience ni wale wale.
Watu ambao makanisani, lakini ukitoka nje ukaenda hapa, sijui kuna soko gani hapa, sijui nasikia kuna masoko hapa, kuna watu ambao wako kule. Inawezekana wamefikiwa au hawajafikiwa, lakini kuna ibada pia wanahitaji. Ukiwapelekea kule unaweza ukawasaidia zaidi na kesho yake wakaja kanisani. Kwa hiyo ni mfumo tu wa kutaka kuongeza watu zaidi pia katika nyumba za ibada tunazozitumia.
Asante sana. Basi una cha kuchangia?
Ngoja labda niongezee la media umeuliza
Ndio.
Wow.
kwamba mimi huwa naamini hakunaga kitu kizuri au kibaya, inategemea na nani anayekitumia.
Ndio.
Media ikitumika na mtu mzuri inakuwa nzuri, ikitumika na mtu mbaya inakuwa mbaya. Kwa ni kuhamasisha watu wazuri, hasa tunaomtumikia Mungu, kujua namna gani tutatumia media kwa manufaa ya ufalme wa Mungu. Lakini mwisho nimpongeze sana mtumishi wa Mungu Gwamaka. Moja ya kitu kinachonibariki ni uthubutu wa kwenda kuhubiri Injili mtaani. Kwa rika yao ukiwaangalia na huo ujasiri, lazima hawa watu wawe wamewekeza kwa Mungu kwanza, la sivyo inakuwa ni changamoto.
Mitaani, ndio.
Na ni moja ya vitu vizuri tunavyovihitaji kuvipromote sana hata kwenye social media zetu, ili kuwafikia watu wengi zaidi, na wanapomtumikia Mungu inakuwa na faida na faraja kwa ufalme wa Mungu.
Ndio. Naam.
Samahani, kuna swali moja pale nitamani niliskip tu dakika mbili, nisiliskip.
Ndio, karibu.
Issue ya youth, utumishi na ukiwa kama kijana, amezungumzia Kadonic, is very important sana. Watu wengi kabla hujawa mtumishi wa Mungu wewe ni Mkristo, na unatakiwa umuheshimu na umpende Mungu. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Hiyo ni amri ya kwanza. Ilizungumzwa kipindi cha Moses, lakini Yesu pia alikuja kutukumbushia. Before hujawa mtumishi wa Mungu, you have to make sure that relationship yako na Mungu kwanza iko sawa. Lakini kitu cha muhimu zaidi pia ambacho amekizungumzia kaka Donick, vijana wengi hawapendi kukaa chini na kuwa discipled. Kuna kitu kinaitwa mentorship, ndio, lakini mimi nasema disciple, to become a disciple, to be a disciple first. Yani disciple ni mwanafunzi, naweza nikaitumikia nikaizungumzia hivyo. Vijana wengi sana hawapendi kuwa wanafunzi. Unajua siku hizi tunasema uwe na mentor, uwe na nini. Kwenye Biblia of course, issue ya mentorship sijui, labda siku moja nitakaa na Kabanzi atanielezea, lakini najua watu wanaitwa disciples.
Ndio.
Ndio maana Yesu alisema tukawafanye watu kuwa wanafunzi. Sasa vijana wengi kuna namna they don't want to be disciple. Wenyewe wako tayari kutengeneza followers and whatever. Mpaka siku hizi watu wanasema you have to become my follower. Nilisikia mtu anazungumza hicho kitu. Yaani wewe, na siku hizi tunawasherehekea followers kwenye hizo social medias na nini, lakini wao kukaa chini, na wengi wanapotea baada ya kutoka chini ya maongozi sahihi. Tafuta kote. Wengi wanapotea baada ya kutoka chini ya maongozi sahihi. Kwa hiyo mimi nawashauri, be a disciple, kubali kufundishwa, kubali kuwa mwanafunzi wa watu. Lazima Mungu atakusaidia, utafika mbali tu.
Amina sana. Tumesikia vitu vingi na naamini wamejifunza ambao wametazama. Nipende kuwashukuru sana kwa muda wenu na wakati mzuri ambao tumeweza kushare haya ambao tumeongea. Mungu awabariki sana. Na mpenzi mtazamaji ambaye unaniangalia sasa, basi tumefikia tamati ya kipindi hiki ambacho tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na utamaduni, ujana na social media na utumishi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine. Endelea kufuatilia CCWC Media, ni sehemu sahihi ya kuweza kujifunza maneno ya Mungu, na ibada zetu ziko kila siku hapa katika siku za katikati ya wiki na siku ya Jumapili. Mungu akubariki sana, asante.